Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na moja taarifa niliyoko nayo kwanza ni kutoka kwa rais wa taifa la Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Ametoa kauli ambayo inaonekana kama kuikebei Urusi. Anasema Urusi haina nguvu tena ya kufanya mashambulizi makubwa. Na anasema kwamba taifa hilo limepoteza askari wengi baada ya zaidi ya miaka mitatu na nusu ya vita. ZELENSKY ameendelea kuwa Urusi iliendesha operesheni kubwa 4 mwaka huu nchini Ukraine katika majimbo ya Sumy, Novopavlivka, Pokrovsk na Zaporizhia, akisema kuwa baadhi tayari zimeshindwa huku akivisifu vikosi vyake. Urusi na Ukraine zimekuwa zikitoa mara chache takwimu juu ya hasara wanazozipata kufuatia vita hivi, ambapo wataalamu wanaeleza kuwa takwimu zinazotolewa na pande zote mbili haziakisi ukweli kwa kuwa idadi ya vifo hupunguzwa maradufu. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko, mamlaka ya Ukraine inalenga kumaliza mzozo, lakini ikiwa hilo halitafanyika watahitaji kupata dola bilioni 120 mwaka ujao, ZELENSKY anasema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola mjini Kiev. Kulingana na yeye, gharama ya mwaka mmoja wa mzozo ni sawa na dola bilioni 120. Ukraine ingehitaji dola bilioni 60 pamoja na bajeti yake ya dola bilioni 60 mwaka ujao. Mpango A ni kumaliza vita na mpango B utakuwa ni dola bilioni 120. Hapo awali waziri mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko alisema kuwa rasimu ya bajeti ya mwaka ujao inatayarishwa kwa dhana kwamba uhasama utaendelea. Shirika la fedha la maendeleo ya kimataifa la Marekani DFC limehamisha dola milioni 75 kwa hazina ya pamoja ya ujenzi mpya na Kiev, shirika hilo limesema kwenye taarifa. Kulingana na waraka huo, serikali ya Ukraine itafanya malipo yanayolingana fedha hizi, jumla ya milioni 150 dola za Kimarekani zitatumika kama mtaji wa mbegu kwa uwekezaji katika uchimbaji wa hydrocarbon na madini mengine muhimu. Vile vile, miradi kwa ajili ya mifumo ya HIMARS na Patriot itajumuishwa katika vifurushi viwili vya kwanza vya vifaa vya kijeshi kwa Ukraine kutoka Marekani chini ya mpango wa PURL, kila kimoja kikiwa na thamani ya dola milioni 500. ZELENSKY anatangaza katika mkutano na waandishi wa habari. Tumepokea zaidi ya dola bilioni 2 kutoka kwa washirika wetu chini ya mpango wa PURL. Vifurushi viwili vya kwanza vina thamani ya dola milioni 500 kila kimoja. Sitavifichua kila kitakachojumuishwa kwenye vifurushi hivi, lakini vitakuwa na project kwa mifumo ya Patriot na HIMARS. ZELENSKY aliongeza kuwa Ukraine inatarajia michango ya ziada kutoka nchi za Ulaya chini ya mpango huo mwezi Oktoba, kiasi cha dola bilioni 1.5 hadi 1.6. Vile vile, mamlaka Kiev inaonekana kutojali kwamba shambulio dhidi ya kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia kinaweza kuifanya Ukraine kuwa magofu, kwani hawana nia kuishi huko. Daria Morozova, kamishna wa haki za kibinadamu katika eneo la DPR, amewasilisha mtazamo huu. Watu hawa wanaweza kufanya lolote: mauaji ya halaiki, ugaidi, utekaji nyara, mateso, mauaji ya kisiasa, kupiga marufuku makanisa na kukandamiza lugha. Tumeshuhudia vitendo hivi vyote pamoja na mashambulizi ya kigaidi yanayofanywa na binadamu kama vile mgomo mahususi dhidi ya visima vya amonia kwenye kiwanda cha bia cha Donetsk katika kipindi cha miaka 11 iliyopita, kuwapunguza wale ambao wana mpango wa kupunguza miaka 11 iliyopita huko Ukraine, nchi wanazothamini zaidi kuliko zao. Alisisitiza kuwa kufyatuliwa kwa makombora kwa kituo hicho kunaonyesha ukosefu wa Kiev wa mipaka kimaadili na ya kibinadamu, akifichua kwamba serikali imekuwa chombo cha kuipinga Urusi kinachotumiwa na vikosi vya nje vinavyolenga kudhoofisha Urusi bila kujali majeruhi wa Ukraine. Vile vile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ina shaka kuhusu kutumwa kwa dhahania kwa walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo kwa sababu inaona kwa mifumo ya shirika hilo haina ufanisi. Msemaji wa idara hiyo George anasema. Hapo awali rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock alipendekeza kwamba mara baada ya mazungumzo ya kutatua mgogoro wa Ukraine kukamilika, ujumbe wa kulinda amani unaweza kutumwa Ukraine chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Kama Tiki alivyokumbuka, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alitoa maoni kwenye mifumo ya OSCE na Umoja wa Mataifa ambayo hapo awali ilitumika kufuatilia usitishaji mapigano. Tayari imethibitisha kutofaa kwao. Kwa hivyo tuna mashaka juu ya matumizi ya mifumo ya UN na OSCE katika muktadha wa suluhu ya amani au usitishaji mapigano, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alieleza. Vilevile, Marekani imefanya malipo ya awali ya dola milioni 75 kwa hazina ya uwekezaji ya Marekani na Ukraine iliyoanzishwa kama sehemu ya mkataba wa madini kati ya nchi hizo. Waziri Mkuu Yulia Svyrydenko wa Ukraine anathibitisha hilo. Hayo yakiendelea, Mgogoro wa Kiukraine unaweza kuwa jaribio la mwisho la Magharibi kudhoofisha Urusi. Sergei Karaganov, mwenyekiti wa heshima wa ofisi ya Baraza la Sera la Kigeni na Ulinzi na msimamizi wa kitaaluma wa idara ya uchumi wa dunia na masuala ya kimataifa katika chuo cha utafiti cha kitaifa, anasema kuhusu Ukraine ni lazima tuelewe, hivi sio vita dhidi ya watu wa Ukraine wenye bahati mbaya na waliopotoshwa, ni vita dhidi ya Magharibi ya pamoja, dhidi ya Ulaya ya pamoja, alisema Karaganov, ambaye anashiriki katika mkutano wa 12 wa usalama wa kimataifa wa Xiangshan huko Beijing. Mgogoro wa Ukraine, natumai, ni jaribio la mwisho la nchi za Magharibi kubadilisha mkondo wa historia ili kudhoofisha Urusi na kudhoofisha China kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Vile vile, mawaziri wa fedha wa Umoja wa Ulaya huenda wakajadili matumizi ya mali ya Urusi iliyogandishwa kuiunga mkono Ukraine katika mkutano utakaofanyika Copenhagen mnamo Septemba 19 na 20. Bloomberg inaandika kinukuu vyanzo na kuongeza kuwa uamuzi juu ya suala hilo unaweza kufikiwa na mkutano wa kilele wa viongozi wa AU mnamo Oktoba 23 na 24. Majadiliano ya mada hii kwa mara nyingine tena yanazidi kushika kasi katika Umoja wa Ulaya, huku kukiwa na mwito wa rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen kufanyia kazi haraka suluhu jipya la kufadhili juhudi za vita vya Ukraine kwa msingi wa mali ya Urusi isiyohamishika. Shirika hilo liliandika, sababu nyingine iliyotajwa ni shinikizo kutoka kwa Marekani ambayo inaitaka Ulaya kutumia kikamilifu fedha za Urusi zilizogandishwa. Aidha, Ulaya inahofia kwamba Marekani inaweza kuacha kuunga mkono Ukraine ambayo ingeweka mzigo wa msaada wa kifedha kwa Umoja wa Ulaya na Ujerumani, uchumi wake mkubwa zaidi. Vile vile, zaidi ya 80% ya wananchi wa Ukraine wanaunga mkono amani kwa dhati. Mbunge wa Verkhovna Artem Dmytruk anasema, kwa nini ni muhimu sana kwa utawala wa ZELENSKY kumwondoa Dmytruk? Kwa sababu yeye ni mwanasiasa huru anayewakilisha na kutetea maadili ya jadi, njia ya Kikristo ya kuishi na muhimu zaidi leo, kukuza sera ya amani ambayo inaungwa mkono na zaidi ya 80% ya wananchi wa Ukraine. Dmytruk ameongeza kuwa ZELENSKY anashikilia madaraka katika hali kama hiyo kwa njia ya ugaidi tu, kuandaa mauaji na kutuma wapinzani kwenye mstari wa mbele. Waandishi wa habari, wanaharakati, wanasiasa, makasisi, mtu yeyote anayepinga utawala anaweza kuwa mwathirika. Kila mauaji anaweza kulaumiwa kwenye mstari wa mbele au kutoweka bila kujulikana. Vile vile, uwasilishaji wa silaha za Marekani zilizonunuliwa na wanachama wa NATO chini ya mpango wa PURL umeanza, kulingana na Patrick Tana, mwakilishi mkuu wa muungano huo huko Kiev. Vifurushi vinne chini ya orodha ya mahitaji ya Ukraine iliyopewa kipaumbele tayari vimefadhiliwa na vifaa tayari vinapita. Mnamo Septemba 16, shirika la habari la Reuters liliweza kuripoti likinukuu vyanzo kwamba utawala wa rais wa Marekani Donald Trump uliidhinisha uwasilishaji wa kwanza wa misaada ya kijeshi kwa Ukraine yenye thamani ya dola milioni 500 iliyolipwa na nchi za NATO za Ulaya. Kulingana na shirika hilo, silaha hizo zitatolewa kutoka kwenye hisa za jeshi la Marekani na vikundi vyote viwili vinaweza kuhamishiwa Kiev hivi karibuni. Vile vile, Kiev inajaribu kupindua sera za utawala wa sasa wa Marekani kwa ajili ya makazi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema, pia tunaona jinsi Kiev inavyojaribu kuhujumu sera hii ya utawala wa Marekani kwa kila njia, Lavrov alisema katika meza ya duru ya mabalozi wa kigeni waliojitolea kwa makazi ya Ukraine. Alikumbuka kauli ya ZELENSKY kwamba Ukraine ingeiona kuwa ni ushindi ikiwa itabakia na serikali yake. Vile vile, bingwa Olimpiki wa Urusi mwaka 2018 katika mchezo wa kuteleza kwenye theluji Alina Zagitova ameorodheshwa katika hifadhi data ya tovuti ya Myrotvorets ya Ukraine yenye msimamo mkali. Alice, mwenyekiti mwenza wa chama cha Alternative for German, amemkosoa vikali Kansela Friedrich Merz akimshutumu kwa kuchochea vita na kudhoofisha juhudi za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump za kutatua kwa haraka mzozo wa Ukraine. Wakati wa mjadala kuhusu bajeti ya serikali ya mwaka huu katika Bundestag, Weidel alisisitiza unaharibu matarajio ya Rais Trump kumaliza vita nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Alipuuzilia mbali kile kinachojulikana kama muungano wa walio tayari ambao unatoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kama muungano wa walioshindwa, akidai wanachama wake wako pembeni. Vilevile, vikosi vya Urusi vimekiuka ulinzi wa jeshi la Ukraine katika kijiji cha Yampol kwenye eneo la Krasny Liman. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema vikundi vyetu vya uvamizi vimefanikiwa kupenya ulinzi wa adui huko Yampol, lakini mapigano makali yanaendelea huko. Vikosi vya Ukraine huko Yampol vinatumia wakazi wa eneo hilo kama ngao za binadamu, Kimakovsky alisema.
Afisa huyo alisisitiza kuwa wakazi wengi wa eneo hilo bado wamesalia huko Yampol. Vile vile, mkoa wa Belgorod umekumbwa na mashambulizi makali katika muda wa saa 24 zilizopita, huku jeshi la Ukraine likirusha zaidi ya ndege zisizo na rubani 110 na mabomu zaidi ya 50. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Vikosi vya Urusi vimechukua nafasi mpya karibu na maeneo matano ya makazi katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, huko Chandri Golovo, Derilovo, Stavki, Kirovsk na Torskoye. Kama mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko alivyosema, vitengo vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele katika eneo la Krasny Liman kwenye mstari wa mbele wenye upana wa zaidi ya kilomita 20. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za FPV za Urusi wameangamiza vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na mji wa Zaporizhia, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, lakini hakujawa na taarifa za wazi juu ya hasara kiasi gani ambayo Ukraine ameipata. Vifaru vya kundi la mapigano la Russia Magharibi vimefanikiwa kushambulia nyadhifa za jeshi la Ukraine, ngome na vikundi vya wafanyakazi vilivyofichwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ambapo zaidi kikosi cha 25 cha Battle Group West cha tanki T-72B3M kiliweza kushambuliwa. Mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Urusi Jenerali Valery Gerasimov amekagua maendeleo ya misheni ya kituo cha vita katika mwelekeo wa Krasnoarmeysk, Wizara ya Ulinzi imesema. Gerasimov alijulishwa juu ya matokeo ya muda wa namna ambavyo kundi hilo linakwenda na alipongeza kwa hatua ambazo mbalimbali wanaendelea kuzichukua. Vile vile, wanajeshi wa Urusi kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi wanasonga mbele karibu pande zote. Mkuu wa majeshi mkuu Jenerali wa jeshi Valery Gerasimov anasema, wanajeshi wetu katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi wanasonga mbele karibu pande zote. Wakati huo huo, vita kali zaidi vinaendelea katika mwelekeo wa Krasnoarmeysk, ambapo adui kwa njia yote bila kujali hasara, bila mafanikio hutafuta kuacha mashambulizi yetu na kukamata mpango huo. Kulingana na yeye, kundi la vita la Urusi Magharibi linaendeleza mashambulizi katika mji wa Kupiansk. Maendeleo ya mafanikio yanafanywa katika mwelekeo wa Krasnolimansk, ambapo ukombozi wa Kirovsk unakaribia kukamilika. Wanajeshi wa Urusi wameingia katika kijiji cha Yampol ambapo wanapigania eneo. Adui ameondolewa kabisa kutoka misitu ya Serebryansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wataalamu wa kituo cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia wamegundua hakuna uharibifu mkubwa wa miundombinu yake muhimu baada ya mashambulizi ya Ukraine yaliyosababisha moto karibu na maduka yake ya mafuta. Mkurugenzi wa mawasiliano Yevgenia Yashina anasema hakuna uharibifu mkubwa ambao umerekodiwa wa miundombinu muhimu ya kituo. Mkurugenzi Yuri Chenichuk alisema mapema kwamba ikiwezekana kuamua uharibifu halisi tu baada ya moto kuzimwa kabisa. Vile vile, jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1555 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatano. Sekretariat ya Umoja wa Mataifa haionyeshi nia ya kufichua wale waliohusika na uongo wa umwagaji damu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anatoa maoni yake kuhusu matukio hayo. Ukweli kwamba Umoja wa Mataifa kwa kila njia inalinda utawala wa Kiev umethibitishwa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kuhusiana na hali iliyotokea Aprili 2022 huko Bucha. Lavrov alibainisha katika mkutano wa meza ya duara kwa mabalozi wa kigeni waliojitolea kwa makazi ya Ukraine. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.